Yuko Mungu ambaye hazuiliwi na nyakati wala hali yoyote. Huwa linapokuwa limekosekana jibu, ukaenda kwake, yeye anayo majibu yote, kwa sababu Yesu ndiyo jibu la kila kitu hapa duniani. Lakini pia hatuwezi kuyapata hayo majibu kama hatukujifunza. Kwa tunamwona Joshua akamwomba Bwana na Bwana akampa maelekezo ya namna ambavyo wataipiga Yeriko, na ndipo Mungu akamwambia Joshua atauzunguka Yeriko siku 7, hali makuhani wamebeba sanduku la agano, lakini pia wamechukua pembe za kondoo waume. Nao makuhani watatangulia mbele, waliobeba sanduku la agano na walioshika pembe za kondoo waume, alafu Israeli wote watakuwa wanafuata nyuma, watazunguka huo mji au huo ukuta siku 7, na ile siku ya 7 watazunguka mara 7, na ile ya 7 watapiga kelele, watapiga kelele mbele za Bwana, kelele za ushindi. Na ndipo ambapo Joshua akafanya kama Bwana alivyomwambia. Na kweli ile siku ya mwisho baada ya kuwa wamezunguka siku 7, na ile siku ya mwisho wakazunguka mara 7, Biblia inasema wakapiga kelele Israeli wote, ule ukuta ukaanguka. Kwa tunaona silaha ya kelele iliwapa ushindi kinyume na adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu huwa na silaha mbalimbali, huwa anazitoa ili watu wake washinde vita. Na Mungu ametupa silaha leo ambayo tukiitumia vizuri barabara inaweza kutupa ushindi ambao tulikuwa tumeusubiri kwa muda mrefu, na sio silaha nyingine bali ni maombi ya rehema. Hebu sema maombi ya rehema. Hebu sema maombi ya rehema. Kwa tutaanza hapo leo kwa habari ya topic hii ya maombi ya rehema na kutoka kwenye kupandikizwa kinyume cha asili. Hebu sema tena maombi ya rehema na kwenye kutoka kwenye kupandikizwa kinyume cha asili. Kama umepandikizwa kinyume cha asili utatoka pale, lakini kitakachokutoa lazima uwe na silaha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na silaha ambayo utakayoitumia ikusababishe kutoka hapo. Utaona kwenye Biblia wakati Ibrahim amepata taarifa kutoka kwa watu kwamba Lutu mpwa wake amechukuliwa na adui na wameondoka naye. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa na vijana 300 nyumbani kwake. Biblia inasema kabla hakwenda kupigana vita ili kumrudisha Lutu mikononi mwake tena akiwa salama, aliwapa vijana wake silaha, nao wakaenda wakapigana ile vita na wakashinda. Ibrahimu akamrudisha Lutu na mali zake zote na wake zake na mkewe na watoto wake. Kwa hiyo tunaona silaha Ibrahimu anawapa vijana wake. Kwa hiyo leo Roho Mtakatifu ametupa silaha ambayo hiyo silaha itatupa ushindi mtimilifu kama Bwana aishivyo, kwa jina la Yesu. Ninaomba nianze kusoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 17. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 na ule mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 na ule mstari wa 21. Ninaomba ufungue Biblia yako sasa kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 na ule mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hebu sema, lakini namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali. Rudia tena, lakini namna hii haitoki ila kwa kufunga, ila kwa kusali na kufunga. Kumbe ziko namna ambazo haziwezi kutoka ila kwa kitu fulani. Tunaona hapa Yesu anawasaidia wanafunzi wake ambao walikuwa wameshindwa kumsaidia mtoto aliyekuwa ana kifafa. Na walipoona jambo hili wameshindwa na Yesu ameweza, walimfuata faragani, wakamwambia, Mwalimu, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo?
Yesu akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini nawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mna uwezo kuambia mlima huu ng'oke na ukang'oka, na lolote mtakalolifanya au hakuna lolote mtakalo nalo halitafanikiwa. Ina maana imani inaweza kumfanya mtu lolote analotaka likafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akawaambia, lakini pamoja na hayo, namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kusali, ila kwa kusali na kufunga. Sasa nataka tujue vitu kadha wa kadha. Mara nyingi tumekuwa watu wa kukopi na kupesti, na mwisho wa siku tuliyo ya kopi na kupesti hayakuleta majibu husika, hayakuleta majibu ambayo tulikuwa tunahitaji. Ni kwa sababu tumejaribu kutumia formula ya maji kuyachanganya yakawa divai, wakati sisi tunataka tugandishe mtindi. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu ambacho kwenye Biblia kimepata ufumbuzi na aliyepata ufumbuzi kuna namna aliskuti kwenye maisha yake, au kuna namna ambavyo alienda mbele za Mungu akampa ufunuo. Alipompa ufunuo akautumia huo ufunuo ukaleta majibu ambayo yameandikwa kwenye Biblia ambayo tunayasoma mimi na wewe leo kama evidence kwamba kwa Mungu hakuna lisiloshindikana au hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa maana ya kwamba ukidhamiria kabisa kutoka ndani ya moyo wako kwamba acha niamue kukaa na huyu Mungu, nione kama Mungu kweli ataniangusha chini, kweli Mungu atanisaidia, na ukaamua kufuata principle au kanuni zake, hakika yake lazima utapata. Na wewe watu watakakuja badala yako watasoma kumbukumbu yako ya yale ambayo Mungu amekusaidia, yatamfanya mtu mmoja, mwanamke mmoja, mwanaume mmoja, kijana mmoja ambaye amekata tamaa akainuka tena na akawa na nguvu za kuendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu anajua hata hili linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatujachunguza maandiko au hatujakaa tukatafakari tukapata revelation kutokea msaada ambao Mungu ameutoa kwa mtu huyu kwa kutumia njia hii, tumejikuta tumefanya vile alivyofanya yeye, halafu hatukupata matokeo, halafu baadaye tunasema mbona Mungu nimefanya kama wengine walivyofanya na sijafanikiwa. Usijaribu kufanya kama wengine walivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Niulize na kusema hapo hiyo sentensi, usifanye kama wengine walivyofanya. Kila mmoja ana neema yake, lakini pia kila mmoja ana aina yake ya maisha ambayo Mungu amemtengenezea hapa duniani, na kila mmoja ana njia yake ambayo Mungu ameiandaa apite. Mnaweza kuwa wote mna kusudi moja, ni waimbaji, huyu akafanikiwa na wewe usifanikiwe, na ukajaribu labda kumfuata ukamuuliza, hivi umefanikiwaje? Akakwambia nimefanya 1, 2, 3, 4, 5. Na wewe ukasema acha na mimi nikafanye vile vile, ukafanya vile vile, lakini ikagoma au ikashindikana. Unajiuliza, huyu atakuwa ni mchawi, mbona alivyoniambia nifanye ndivyo nilivyofanya, lakini hakuleta matokeo husika. Kwa nini? Kwa sababu umejaribu kupita kwenye njia ambayo mwenzako ndiyo aliyoipita na sio njia yako. Wewe unayo njia ya kwako, ingawa wewe nawe una kipawa cha kuimba, wewe nawe una kipawa cha kuhubiri, wewe nawe una kipawa cha eneo fulani, lakini ukashindwa kufanikiwa kwa sababu hujatafuta njia ambayo Mungu angependa akufanikishe kupitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Musa. Musa anawatoa wana wa Israeli mikono mwa Farao, anawapeleka nchi ya ahadi. Wanakutana na bahari ya Shamu. Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Anamwambia ipige hiyo bahari, itagawanyika na nyinyi mtapita katikati. Ndipo ambapo Musa akapiga bahari ikagawanyika. Na wakati anapiga bahari, Joshua yupo anaona, Kwamba Musa namna alivyofanya mpaka muujiza ukapatikana, amepiga bahari na ikagawanyika. Tunaona Joshua naye anakabiliwa na jambo lile lile. Mungu anamwambia mvushe Israeli kwenye mto Yordani, ila wewe hautafanya kama Musa. Wewe tafuta makuhani ambao watabeba sanduku la agano, ambao makuhani hao wataenda sio kupiga kwa fimbo, watakanyaga nyayo zao katikati ya maji ya mto Yordani, na huo mto utatindika. Ni jambo gumu sana, kwa sababu halijawahi kutokea, hatujawahi kuwepo. Tamani siku moja kwenye maisha yako fanya kitu ambacho hakuna mwingine amefanya. Haleluya. Tamani kutengeneza njia ili wengine waione njia wapite katika hiyo. Usijaribu kukopi na kupesti. Hizi ni zama nyingine, huu ni wakati mwingine, ina watu tofauti, ina namna tofauti. Kuna vile ambavyo Mungu anataka kufanya. Ushakusoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 9. Anasema kuna mambo ambayo jicho halikuona, wala masikio hayakusikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo hayo Mungu amewaandalia wampendao. Aha, kumbe kuna mambo ambayo macho hayakuona, hata waliopita hawajali kuona. Kuna mambo ambayo hata masikio ya waliopita hawajawahi kusikia, hata kwenye mioyo yao haijawahi kuingizwa. Lakini Mungu amekuandalia wewe kwa sababu unampenda Bwana. Ina maana wewe na Mungu mna jambo au mna jambo lenu ambalo Mungu akilifanya dunia yote inataharuki, dunia yote inashangaa, familia inashangaa, umewezaje kupita hapa? Unamwambia ni Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba zangu Ibrahim, Isaka na Yakobo ndiye amenisaidia kupita hapa kwa jina la Yesu. Na hapo utaweka heshima kwenye jamii ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje kwa mfano Joshua angefanya kama Musa alivyofanya? Israeli wasingemwamini. Israeli wameona tu amekopi na kupesti, hata sisi tunaweza kufanya. Lakini Mungu akafanya jambo tofauti ili akili za Wayahudi, akili za wana wa Israeli zimwangalie Joshua, sio Joshua yule ambao walikuwa naye jangwani, sio Joshua yule ambao walivuka nao bahari ya Shamu. Huyu ni Joshua tofauti, mwenye mipango tofauti, mwenye namna tofauti, ambaye Mungu amewapa ili awavushe, awamilikishe baraka zao. Kumbe Mungu huwa anapenda kila mmoja anayemcha yeye aonekane tofauti kwenye jamii yake, ili watu wajue kuna Mungu anaishi, kuna Mungu anatawala. Ni maombi yangu akili yako ifunguke kwenye siku hizi 7 kwamba ubadilishe mfano wa kila kitu, na ndio maana inaitwa Injili inayobadilisha. Kuna mavitu lazima uyaache, halafu download vitu vipya ambavyo vitakupa nguvu ya kupenya kwenye mwamba ambao haujawahi kupenyeka kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kuna mambo huwa hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba, kwa kusali na kufunga. Sasa ziko namna tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna aina ya vifungo huwa hawezi kumwachia mtu kabisa. Kuna aina ya matatizo huwa hayawezi kutoka kwenye familia kabisa. Mtaendelea kuwa na matatizo hayo kila kizazi baada ya kizazi, kila uzao baada ya uzao, mpaka apatikane shujaa mmoja ambaye atakuwa na suluhisho ya hilo jambo, ndiyo shida hiyo itakata. Lakini kama amekosekana shujaa, na ili mtu mpaka awe shujaa, sio mtu mchezo mchezo, ni mtu aliyepambana vita, ni mtu alienda depo za uhakika, ni mtu ambaye ameenda mazoezi ya kufa mtu na baadaye akashinda, ndio mnamuona amevalishwa medali ya kuwa shujaa. Natamani kuwa shujaa, haleluya. Lakini ushujaa haupati hivi hivi, kuna namna utapitishwa mahala, ukitoka kule umekuwa shujaa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna baadhi ya matatizo huwa hayatoki, kuna vitu lazima ufanye. Utaona kwa mfano tatizo la ugumba au tatizo la utasa aliyowahi kuwa nalo mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Hana. Hana alikuwa na tatizo la ugumba, tatizo la utasa, hakuwa anazaa watoto. Ukisoma kwenye maandiko, naomba tusome pamoja kwa sababu nalenga ni upanue ufahamu wako kabla hatujakwenda kuomba. Nataka ufahamu wako ujazwe vitu vipya ambavyo utaanza kuomba tofauti na ambavyo ulishawahi kuomba au ulikuwa unaomba hapo kwanza, kwa sababu Mungu analenga kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, nisome kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msafu wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake aliitwa Elkana mwana wa Yoakimu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili. Hebu sema wake wawili. Alikuwa na wanawake wawili, alikuwa na wakeze wawili. Hapo unaweza kuchomeka. Alikuwa na biashara mbili, unaweza kuingiza chochote ambacho unaweza. Alikuwa na mikakati fulani ambayo anaifanya. Sio lazima tu ukisoma ile andiko ugande tu kwamba ni Elkana alikuwa na mkewe, alikuwa na wake wawili. Unaweza kuangalia picha hii kwamba kwenye maisha yangu mimi inanihusu nini? Inawezekana na biashara mbili au inawezekana na biashara tatu au inawezekana kuna umeajiriwa mahala lakini kuna kitu pembeni unakifanya kwa ajili ya kuongeza kipato chako. Lakini je, kile kipato chako kinazaa? Je, kinaongezeka? Kuna vitu vinatokea pale, kuna mambo yanaenda. Inawezekana ni mwimbaji lakini bado ni mwalimu shule, unafundisha mahali, lakini je, vitu vyote vinaweza kukupa manufaa au ni mzigo au ni taabu au ni laana? Maandiko yanasema alikuwa na wake wawili. Jina la mmoja aliitwa Hana na jina la pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakukuwa na watoto. Penina alikuwa na watoto. Yaani kuna aina ya biashara ambayo imejaa mazagazaga, kwamba ili ufanikiwe kwenye biashara hii lazima uchome ubani, lazima uchome udi. Lakini kuna aina ya biashara, nimeokoka, sitaki kuchoma ubani wala sitaki kuchoma udi, lakini nikifanya hivyo sifanikiwi. Lakini nikienda kwenye mambo mengine mengine huwa nafanikiwa, watoto wengi wanazaliwa. Unaangalia sasa, hapa sasa nifanyeje? Je, niamue kujitosa kwenye kuchoma ubani au niamue kusubiri yani kuyunge maisha, yanipige mpaka nichoke, mpaka nitoke vumbi, au nifanyeje? Unajikuta huko njia panda, huku unatamani Bwana unamtamani. Hapo ndio unaitwa huko vuguvugu, kwa sababu kila chochote mbele yako unatamani, hujaamua kukaa kwenye kimoja. Na hii imekuwa shida ya Wakristo wengi walioamini, hawapo mahali wakasema mimi nimeamua hapa, nimeona, nimejiridhisha ndani ya moyo wangu, hapa nitampata Bwana. Nimeamua kuweka mabegi yangu hapa, nimeamua kuweka miguu yangu yote hapa, nimeamua kufanya akili yangu itulie hapa, na nani muone Mungu wa injili inayobadilisha. Je, atakuwa kama miungu mingine ambapo nimetoka? Atakujua, anakuangalia. Huyo ni mtu ambaye ameamua kujiingiza, na ukishajitosa kwa namna hiyo, lazima Mungu azungumze na wewe. Hata kama mahali ulipo sio sahihi, atakwambia mwanangu, sikiliza, hapo ulipo utachelewa, achana hapo, tafuta njia nyingine. Kwa nini? Kwa sababu umeonyesha msimamo. Kuna wakati mwingine Mungu atatuacha kama tulivyo. Mbona Mungu hujaniambia? Nikwambie na wakati huna msimamo wowote, nikwambie nini? Nikwambie nini? Hakuna mtu anaambiwa yoyote ambaye hana msimamo. Yaani mmeniacha tu nakwenda naenda tu, hamniambii chochote. Haukuwa na msimamo, ndio maana hatukukuambia. Lakini unapoweka msimamo mahali, Mungu anakuambia hapo sio sahihi, lakini kaa, nina jambo langu nataka kulifanya ili kwamba niwajulishe mataifa na kabila za watu na jamaa za watu na mataifa mbalimbali kwamba naishi na natawala. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Mungu hana headache kama wanadamu walivyo na headache. Mungu amepause kwa sababu vitu vyote viko kwenye uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tu ndio ambao tuna mashaka, tuna wasiwasi. Unaingia mahala mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, muda unakwenda, siku zinakwenda, maisha yako unayaharibu, alafu mwisho wa siku unatoka, unaenda mahala pengine, unakuwa mtu anayekataa kwa jina la Yesu. Nimekataa kupoteza muda wangu, nimeamua kujikita injili inayobadilisha mpaka nimuone Jehova. Kama sijamuona basi Lakini nimeamua kujikita maisha yangu yote, akili yangu yote, lazima nimuone Bwana kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, unajua wewe ni kijana, mambo ya kumtumikia Mungu haya na huna kingine ambacho unakifanya, ingalau ukaajiriwe mahala, soma kozi, ukaajiriwe. Basi sikiliza, muda wa kusoma kozi mimi sasa hivi haupo. Yaani muda wa kwenda darasani kae nianze kusoma kozi eti kwa sababu hiyo kozi nikapate kazi mahali, nikapate ajira mahali. Najiuliza, hiyo kazi unaoniambia ni ipi? Na hii ninayoifanya je, si kazi? Unaona jinsi ambavyo wanadamu wana uwezo wakaingilia mfumo wa maisha yako wakaubadilisha kwa ushauri tu mzuri. Ni ushauri mzuri ambao mtu anakupa kwa sababu anakuhurumia, anaona umri umekwenda, anaona una watoto, una familia, una watu nyuma ambao wanakutegemea, ingalau una kitu cha kufanya. Sikiliza, Mungu niliyemfuata asiponibariki hata kule sitabarikiwa, kwa sababu huyu ndio Mungu ambaye ni chanzo chochote. Ukimpata umepata magari, umepata nyumba, umepata fedha. Kuna namna tu sijajua namna ya kufanya, ndio nakazana kuitafuta ili vyote vinavyotamaniwa na mataifa nivipate kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kuna vitu ambavyo Yesu anavyo ambavyo mataifa wanavitamani, na hata wale unawaona wamefanikiwa hawajafanikiwa kwa taarifa yako. Ule ni janja ya nyani tu. Yaani ni janja ya nyani wamejaribu kuwatengenezea kama friji ili wajione wako sawa, na ndio maana mkuta mtu hana raha. Inabidi aendelee kufanya kafara, aendelee kutoa wazazi, aendelee kutoa watoto. Maana yake kila level anaambiwa lete hiki, kila level ukitaka kwenda lete hiki, ili ulinde hiki leta hiki. Mwisho wa siku wanadai nafsi yako. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kuna vitu dunia inatamani lakini hawatavipata, ila watapewa wale wanaomtumaini Bwana. Maana wanaomtumaini Bwana, Mungu anasema utajiri na heshima viko kwangu, naam utajiri udumuo hata milele. Kuna utajiri ukiupata unadumu kizazi chako na kizazi cha pili na cha tatu na cha nne, lakini kuna utajiri watu wameupata, akifa unaondoka na yeye. Sasa wao wakasikia, oh, nionyeshe tu heshima duniani, alafu baadaye unaacha watoto wanahangaika na huko ulishatoa watu kibao. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Lazima nitafute njia sahihi itakayonifanya nipenye kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna baadhi ya matatizo hayawezi kutoka kabisa kabisa mpaka ufanye kitu fulani. Kwa tunamwona Elkana huyu ana wakeze wawili, lakini mke wake mmoja hazai, wengine wanazaa. Huyo ambaye hazai, tunaona kutafuta kwa nini hazai? Amefungwa tumbo. Biblia inasema amefungwa tumbo. Hebu angalia ule mstari wa 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Hebu sema Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ina maana huyu mtu amefungwa, huyu Hana amefungwa, tumbo lake limefungwa, hawezi kupata watoto. Na maandiko yanasema huyu mama akajitahidi kwa kila anatoa sadaka, lakini bado sadaka anayoitoa haimpi suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka anatoa lakini haimpi suluhisho. Ina maana alikuwa anatoa sadaka kama desturi ya wengine wanapotoa sadaka, kwamba kama wengine wanapotoa sadaka, amesikia, unajua, ili ufunguliwe tatizo lako, ili upate msaada, panda mbegu, ili utarehe, toa sadaka. Je, ndiyo maelekezo uliopewa na Bwana? Nimesikia watumishi wa Mungu wamehubiri, ili ufunguliwe toa sadaka, uwe na sadaka ya ukombozi. Uwe sadaka sio mbaya kutoa, lakini je, hii sadaka ndiyo namna ambayo unafunguliwa? Ndiyo namna ya kupata tatizo, usuluhisho wa tatizo langu? Ndiyo namna ya kuvunja kitasa, kuvunja kifungo cha utasa? Ndiyo namna? Muamini tu Bwana. Mambo ya kumwamini tu Bwana nishamwamini. Si kama unaelewa, eh? Yaani mambo ya kumwamini Mungu nishamwamini tayari. Nahitaji unipe ufunguo. Haiwezekani unaenda kwa mtu anakuambia sikiliza, unataka kuingia wapi? Mahala fulani. Umekuja kama nikupe nini? Ufunguo. Alafu mtu anakupa tu ufunguo, hakuambii ufunguo unafungua ufungui. Anakuambia nenda kajaribishe hizo funguo. Na umepewa ufunguo 1000. Si mpaka Yesu anarudi unajaribisha tu funguo. Na kwenye nyumba unaingia. Ndio maisha ambayo tunayo leo. Watu wengi walio wamepewa bachi ya funguo. Kuna funguo Au 1,000 au 10,000 za kutosha, na anaambiwa nenda kafungue pale, anajaribisha huu unashindikana, anaacha, anajaribisha huu unashindikana, anaacha. Kwa hiyo anajikuta ni wa kujaribisha, ni wa kujaribisha, ni wa kujaribisha. Umri unakwenda, siku zinakwenda, umri unasogea, mwisho anajikuta tayari sasa ameshakuwa bibi kizee, namsubiri Bwana. Haleluya, nilikuwa namwamini Bwana, naokoka tangu ile miaka ya 80 kile. Sio jamani, kwa kweli tulitembea na Bwana, wajukuu wangu kipindi kile kilikuwa kwangu sio mchezo. Wokovu sikiliza, muulize kwenye kipindi chako mpaka leo, nini kimekusaidia? Nini kimebadilisha maisha yako? Anakwambia namwamini Bwana, nimepigana vita. Ipi ambayo umepigana vita ambayo umeshinda hata moja? Hakuna. Kwa nini? Anajaribisha inashindikana, anajaribisha inashindikana. Mungu wetu sio Mungu wa kujaribisha, sio Mungu wa bahati. Haleluya. Yaani Mungu wetu ni tit for tat. Ukienda kwake anakupa cash, hakupi kwa installment, anakupa cash. Na mfungo huu wa siku 7 unapewa cash kwa jina la Yesu, na anayekutesa naye anapewa cash. Unapewa na aliyekuzuia anapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Hana alikuwa anafanya kwa mazoea, anaenda nyumbani kwa Bwana anapeleka sadaka. Mume alikuwa anampa sadaka mara mbili kuliko mwingine. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anampenda. Akifika kumpa sadaka, suluhisho litatokea. Sikiliza, usijaribu kufanya vitu kwa kugesi, kwa kufuata mkumbo. Utajichelewesha. Haimaanishi ni vibaya kutoa sadaka, no, kwa sababu kuna ambao walitoa sadaka wakafunguliwa milango. Unamwona Kornelio alikuwa anawapa watu sadaka na kusali. Biblia inasema malaika Bwana akatokea. Alikuwa hajamjua Bwana, mlango wa kumjua Kristo ukafunguliwa. Kwa nini? Kwa kutoa sadaka na kuomba sana. Kwa hiyo lazima ujue njia yako wewe ni ipi. Je, ni kutoa sadaka? Kuna wengine kwenye Biblia walipata ufunguzi wa matatizo yao sio kwa kutoa sadaka wala sio kwa kuomba, lakini kwa kumtumikia Bwana. Yaani wakamtumikia Bwana kwa moyo wao wote, kwa akili zao zote na kwa nguvu zao zote. Mungu akabariki. Mwangalie Zekaria pamoja na Elizabeth, walikuwa wanamtumikia Bwana, walikuwa ni makuhani wa Bwana, waaminifu mbele za Bwana, na hawakuwa na mtoto. Lakini tunamwona Zakaria akadumu kwenye kazi ya ukuhani, akaendelea kufanya kazi kwa uaminifu. Ikatokea siku moja akiwa ameingia kufukiza uvumba, maana ilikuwa ni zamu yake. Biblia inasema akatokewa na malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana akatokea akamwambia, leo tunamalizana humu humu. Yaani leo tunamalizana humu humu, unatoka hapo una jibu la maisha yako. Na ndipo malaika akaanza kumwambia, unajua mkeo, unajua ni tasa na nyinyi wazee wa siku nyingi, lakini nakwambia hakika yake mkeo atachukua mimba na atamzaa mtoto mwanaume. Na maandiko yanasema mtoto huyo atatangulia mbele kwa roho ya Eliya, na mtoto huyo katika kuzaliwa kwake itakuwa ni furaha kwa watu wote, na ataigeuza mioyo ya watoto wamwelekee Baba, ataitengeneza njia ya Bwana ili kwamba kila mmoja akae sawa sawa. Kwa nini malaika amemtokea kwenye eneo la kumtumikia Bwana? Ametulia pale, na Mungu akafanya njia. Ina maana huyu kwenye sadaka haikuwezekana, huyu kwenye nadhiri haikuwezekana, huyu kwenye kufunga na kuomba haikuwezekana, lakini kwenye kumtumikia Bwana kwa uaminifu, Bwana akampa majibu ya maisha yake. Hii maana yake nini? Kila namna, kila jibu lina jibu, kila jibu lina njia yake ya namna ya kupata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona wengine walimtumikia Bwana. Maandiko yanasema utamtumikia Bwana Mungu wako, atabariki chakula chako, atabariki maji yako, hakutakuwa mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako. Unaona, kumtumikia Bwana kunaleta majibu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo inawezekana kuna shida imekaa kwenye maisha yako na wewe unang'ang'ana kuomba tu. Jaribu kumuuliza Mungu, hii shida nifanye nini? Alafu Mungu atakwambia sikiliza, ili nikutoe hapa, nitumikie. Na unaamua kuingia bila kuangalia mjomba, shangazi, mama mdogo, jirani, ndugu au mtu yeyote, naamua kumtumikia Bwana. Lakini vizuri kumuuliza Bwana, eneo gani kutumikie? Mungu anakuambia eneo hili nitumikie. Unaamua kukita, hata kama kuna mtu anakucheka, anakudharau. Wakati mwingine Mungu anakuambia kanitumikie, ukasafie, ukafagie tu choo.
Unajiuliza, na usistaduhu nikafagie choo hivi, Mungu umenionaje? Hivi kweli inawezekana Mungu yaani kabisa na usistadu nikafagie choo? Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kunakofanya ni kule kutii, kile sio kufagia choo, lakini lile neno la kuamua kwenda na ukamtii Bwana, ukaisikiza sauti ya Bwana. Kuna Mungu anatengeneza vitu ambavyo hajawahi kutokea mwanadamu yote ametengenezewa. Kwa nini? Kwa sababu umemtii Bwana, umemheshimu Bwana na umetimiza kusudi lake. Mungu anafungua milango ya maisha yako. Najaribu kuonyesha jinsi ambavyo ziko silaha mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia na ukamshinda adui. Unaweza kuzitumia na ukatoka kwenye headache, kwenye maisha ambayo yameshindikana siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kuna mtu anaelewa mahali hapa. Unajua siongei kama unaofikiri wewe. Kuna vitu, kuna mahala nachomoa, yaani na download, kuna mahala ninavuta, ninakupa wewe. Sijawahi kuelezea vitu vya namna hii mahala popote, lakini kuna vitu naviona vinakuja ndani yangu kwa sababu Mungu amekusudia wavuke. Inawezekana kuna mtu mmoja tu Mungu anataka avuke, na akivuka atakuwa sababu ya uamsho usio wa kawaida. Mnaweza msivuke wote, mnaweza msifanikiwe wote, lakini kuna mmoja tu Mungu amemkusudia, anaamua kumwambia Pastor leo tangaza mfungo wa siku 7, nina kazi nayo nifanye na mtu fulani. Na inawezekana wakati mwingine huyo mtu hata hajawahi kufika hapa bado, lakini kwa sababu kuna mtu anakuja, wewe umebung'aa umekaa hapa, mwenzako anakuja anafanikiwa, anaondoka, maisha yanafanikiwa, sema hivi tulikuwa bwana Pastor leo siku nyingi jamani, mbona sisi maisha yetu yako hivi? Sikiliza, kukaa na mchungaji siku nyingi sio issue. Sikiliza, kukaa na kuwa wa siku nyingi, after all wa zamani huwa ni shetani. Tuko sawa sawa? Wa zamani ni nini? Ni shetani peke yake. Ndio anaitwa wa zamani. Unajua mimi hapa niko kwa siku nyingi, niko na mchungaji leo siku nyingi, unajua mbona maisha yangu yako hivi? Wewe sikiliza, sio swala kuwa siku nyingi, ni sawa ya moyo wako. Umeconnect vipi na Mungu na unayajua majira. Unaona, kwa mfano kuna watu ambao leo hawapo. Inawezekana Mungu alikuwa amemlenga apate ujumbe huu umpigishe hatua. Anasema aliye Pastor leo namuelewaga tu siku zote. Nitaangalia kwenye YouTube. YouTube? Nitaenda tu kesho. Kesho. Are you serious? Yaani uko serious na maisha yako kweli? Uko serious kwani unataka utoke? Halafu mtu anasema namwamini Mungu. Unamwamini Mungu yupi wewe unayemwamini? Kwenye lipi kwanza? Kwa sababu Mungu anahitaji commitment. Kama kuna kitu ambacho Mungu kwenye maisha yake cha kwanza anachoangalia ni kujitoa kwa mtu. Ni kule mtu kuamua kujihatarisha. Mungu akimwona mtu anasema okay, wewe ni game, twende sawa sawa, kuna mahali tutafika. Lakini mtu ambaye yuko leo, kesho ameondoka. Ameenda mara, ni sawa sana mbuzi unamchunga, yuko na wenzake, akiona tu mihogo ya jirani amekimbia, anasubiri, anaangalia, ananiona waliona, anakimbia, anaenda anakula. Ukisema wewe, amesharudi. Kataa kuwa mbuzi. Sema nakataa tabia hiyo kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Na si kwamba watu wanapenda, shetani anakuingizia tabia ya mbuzi. Kupindishia tu kitu machoni kwako, basi inapita hiyo. Leo ikipita imepita. Yaani leo ikipita hakuna namna. Yaani mchungaji, naomba urudie lile somo wewe. Wewe unanipaga Roho Mtakatifu wa kuongea. Wewe vipi? Wewe mchungaji, naomba kwa kweli ile somo nilisikia kweli nimehadithiwa. Yaani somo ile nzuri kweli, naomba urudie kidogo. Hata kama nikirudia sitarudia kama hivi. Ni kitu kingine tofauti. Yaani kama kikipita hujasikia ndio kimepita. Hakuna namna ameanza kumwambia Mungu naomba urewind. Akirewind analeta kitu kingine tofauti, sio hiki. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuona mwanamke Hana alikuwa amefungwa tumbo. Lakini ule mstari wa 11, ule mstari wa 11, mstari wa 11, mstari wa 11, Biblia inasema akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kichwani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anapata revelation, anapata ufunuo. Wanasema hapa, ili utoke, ufunguo huu ndio utakotoka. Wa sadaka ule ni sawa kutoa, lakini hauna majibu, ila huu wa kuweka nadhiri kwa Bwana unakutoa. Sasa usikimbilie na wewe, watu wakisoma, mchungaji akishahubiri au mhubiri akishahubiri, mtu nani akadhani na mimi naweka nadhiri, mwisho wa siku inagoma. Sasa mchungaji anasema kuweka nadhiri mambo yataenda. Sikiliza, huu ulikuwa ni ujumbe ambao lazima wewe uanze kufanyaje, kudigest kwamba ikiwa huyu amefanya hivi, ina maana kumbe inawezekana. Mungu, naomba unipe njia ya kutoka. Na ndio maana mlango wa kutoka Mungu ameshaandaa kwa kila mmoja, ila shida ni kuona mlango. Na afu Mungu huwa hauweki mlango wazi kwa sababu adui wataingia. Ndio maana uficha unakuwa fumbo, unakuwa fumbo kwa mtu. Na hivi unaonaje mlango wako wewe na mwingine apite? Sio kitu hakiko. Mlango wako wewe ni wa kwako, Mungu ameweka, na mlango wa huyu ni wa kwake. Sasa ni wakati gani huyo anatoka na lini, inategemea yeye na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitubaa, ukitembea, ndio chakula kwako namna hiyo. Kwa hiyo kumbe kuna namna huwa hazitoki. Kwa hiyo tunaona namna mbalimbali ambazo zimetumika kama silaha za watu kupata ufumbuzi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kwetu Roho Mtakatifu ametupa ufunuo kwamba tunahitaji maombi ya rehema. Sasa maombi ya rehema hayaombwi tu hivi hivi. Hasa nataka unisikize kwa makini na uwe mtulivu kabisa, kwa sababu kuna kitu nataka niweke ndani ya moyo wako, halafu Roho Mtakatifu akusaidie sasa kuweza kujua ni lipi la kwako la kutokea. Sio wote wanahitaji rehema ili watoke, sio wote, kila mmoja na neema yake, lakini katika hili litakutoa, litakupa mwanga, litakupa point ambayo itakusaidia kuweza wewe kufanikiwa. Maombi ya rehema. Hebu sema maombi ya rehema. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli ile sura ya pili, kitabu cha Danieli ile sura ya pili, kuanzia ule mstari wa 17 hadi ule mstari wa 19. Danieli sura ya pili mstari wa 17 hadi ule mstari wa 19. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa sababu ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni, maana yake akamshukuru. Sasa nisikilize hapo. Nebukadneza alikuwa ameota ndoto. Soma sura ya pili mstari wa kwanza. Alikuwa ameota ndoto na akaamka asubuhi, ile ndoto ikampotea, lakini ndani ya moyo wake hana raha kwa sababu ya ndoto aliyoiota. Maana yake hiyo inaonyesha kwamba unapoota ndoto, hata kama umesahau, kuna indicator, kuna kiashiria lazima kitokee ndani yako. Ukiona umeota ndoto na inakuhangaisha sana, ujue hicho ni kiashiria kwamba hiyo ndoto inatakiwa ifanyiwe kazi. Sasa ameisahau ndoto, akaona isiwe tabu, kuna watu nimewaajiri, waganga wenye hekima na wenye akili. Akawaita, akawaambia njooni na jambo ambalo nataka mnisaidie. Akawaita akawaambia, sikilizeni, nimeota ndoto, lakini ndoto yenyewe imenipotea, ila nataka mniambie ndoto yenyewe na mnipe tafasiri. Waganga na wachawi wakasema, mfalme, tuambie ndoto yako nasi tutakupa tafasiri. Mfalme akawaambia, sikilizeni, msinizingue, msiniletee mambo ya ajabu. Najua mnataka kupata sababu ya kuto kuniambia ndoto yangu kwa sababu nimeisahau, lakini nawaambia msiponipa tafasiri wote na wakata vichwa. Ukumbuke sasa Nebukadneza ameconclude watu wote wanaofanya kazi kwenye jumba la mfalme, akiwemo na Danieli na wenzake watatu waliokuwa ndani ya jumba la mfalme wakiwa wanafanya kazi kwenye hilo jumba. Maana yake wote wameunganishwa kukatwa vichwa. Kwa nini? Wameshindwa kutoa majibu mfalme anahitaji. Na ndipo Danieli of course hakuitwa kwenye hicho kikao kwa sababu kwa kimuhusu, lakini akaunganishwa humo. Hapakuhusu, lakini waunganishwa humo. Jamani, mimi sijafanya, lakini waunganishwa humo. Jamani, aliyetenda dhambi ni mwingine, lakini adhabu unapewa na wewe. Unajiuliza, hii mbona sio fair? Yaani aliyetenda dhambi mwingine, aliyefanya upuuzi mwingine, mnaingizwa tu wote humo. Wachungaji wote ovyo. Wachungaji ovyo kivipi jamani? Kwa sababu kuna mchungaji mmoja tu amefanya ovyo. Jamani, mshakuangalia ni mchungaji kweli? Alikuwa na kanisa, alikuwa na wafuasi, alikuwa na watu wengi. Sio kila mwenye wafuasi ni mchungaji. Usijaribu kupima huyu ni mchungaji kwa sababu anachunga kanisa, kwa sababu ana waumini, kwa sababu anasema pepo toka. Hata wana wa Skewa walishawahi kukemea pepo. Tuko sawa sawa? Nataka akili yako ipanuke unaposikia mtu anaongea vibaya watumishi wa Mungu, lazima umquestion. Who are you? Usiingie na wewe kule ukaingia tu, kweli, yaani kweli sasa hata mimi wa kwetu namwangalia angalia, wewe unamwangalia wa kweli yupi? Hata wa kwetu na mimi na wa kwangu, na mimi namwangalia angalia, una wako unamjua na kutoka unamjua. Kwa nini? Yaani kwa sababu wamesikia maneno akasema wachungaji wa siku hizi, achana issue hizo. Unaharibu kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu na wewe iko siku moja leo utakuwa mchungaji, iko siku moja nawe utaenda kumtumikia Bwana, utajificha wapi? Unasema Mungu anasamehe makosa, lakini sawa, anasamehe. Lakini angalia Mtume Paulo alipokuwa anaidharau kazi ya msalaba, angalia namna ambavyo amehenyeka kwenye maisha yake wakati anamtumikia Bwana. Kuna mambo alipitia, sio kwa sababu Mungu alipanga apitie, no, ni kwa sababu analipa gharama. Kuna wakati mwingine kuna watu acha walipe gharama. Usianze huyu jamani anapitia magumu, analipa gharama chana. Chochote apandacho mtu atavuna. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo usijaribu ukafika watu wanazungumza na ukaingia pale na ukaanza na wewe ukaanza, una uhakika upi? Si wamesema. Kwa hiyo wakisema na wewe ndio unaingia kwenye mkumbo. Maandiko yanasema msiambatane na mikutano kutenda uovu. Achana watende ya kwao, waambie no, mimi na biashara zangu, haya hayajanileta hapa. Hapa kama ni kazini, unaambia hayajanileta kazini, haya hayanipi mshahara, hauingii mshahara siku ya salari yangu ukaingia kwa sababu tulimsema fulani. Acha nifanye kazi iliyoleta hapa ili niingize kipato, nile na wanangu na familia yangu, nijenge nyumba, ninunue kiwanja, niwe na gari, ishie hapo. Lazima tufike mahala tujitenge. Kuna vitu vingine huwa vinatokea, unavisharabia, kumbe vinakunojisi, vinakunajisi, na unajikuta unanajisika. Hata kuomba mtu haombi tena, kanisani mtu haendi tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna zengo amelisikia, na yeye akatega masikio yake, akaja akadavuliwa, akasema kanisani siendi tena. Huendi kanisani, acha kwenda. Alafu usikilizie mziki wenyewe utakuwa. Yaani mtu mmoja ambaye amefanya ya kwake akufanya usiende kanisani. Mtume Paulo anasema hivi, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Manake mimi mtakaponiona siku nimeacha kumfuata Kristo, achaneni na mimi, aleeni na Yesu. Sio akishindwa huyu unasema na mimi nashindwa, kwa sababu alikufa msalabani kwa ajili yako, alitoa uhai kwa ajili yako. Jibu hapana. Wewe unakwama wapi? Ni Ujinga tu wa kutokuelewa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kujua hayo. Danieli akaingizwa kwenye mkumbo. Danieli akasema hapa kuna jambo la kufanya. Akasikia kule rumors, mfalme amekasirika, anasema ninyi wote mnakata vichwa. Danieli akasema nimekosea nini? Hivi mimi nimefanya nini jamani? Hakuanza kulalamika, akasema okay, ni sio. Akarudi nyumbani, akamwambia wenzake, sikilize, njoo hapa, tumuombe Mungu rehema. Wakati mwingine unajiuliza, kwani Danieli anahangaika nini? Anayenyongwa si mwingine, aliyeshinda si mwingine. Sikiliza, kuna vitu vingine huwa vimwache mtu. Ni kweli anayeteseka ni mwingine, lakini mwisho wa siku na wewe lazima upitie mule. Na ukijua hivyo utakuwa unajua sababu ya kuombea kazi ya Mungu, sababu ya kuombea kanisa, sababu ya kuombea watumishi wa Mungu walio kweli, kwa sababu wanaweza kukuta kwenye mkumbo ule wakaingia kashikashi, halafu kumbe una uwezo wa kufanya jambo ukasema acha nimkomeshe, acha akomeshwe. Sikiliza, hakomeshwi tu yeye, na wewe unakomeshwa. Danieli wakafunga. Biblia inasema wakaomba rehema kwa Mungu. Wakaomba rehema kwa Mungu kwa ajili ya ile siri. Kwa sababu kwanza ni siri, wakaanza kumwomba Mungu rehema. Tunaona maombi ya rehema yanaombwa na mwisho ya siku yanaleta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna majibu yanatokea. Sasa maombi ya rehema au rehema ni nini? Tunaingia hapo sasa, kwa sababu tunaanza kuona yanatuvutia haya maombi. Kwa nini yanatuvutia? Kuna jamaa wamekwepa mauti, kuangamizwa kwa sababu walimuomba Mungu rehema na akatoa majibu. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kumbe maombi ya rehema yanaweza kutusaidia mahala fulani, yanaweza kuleta majibu yaliyoshindikana mahala fulani, yanaweza kutupa picha ambayo hakuna mtu anayo picha namna hiyo mahala fulani. Aha, kwa hiyo tuangalie sasa, kabla hatujaomba hayo maombi kwanza, rehema ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Rehema ni nini? Kwanza, neno rehema ni huruma. Neno rehema ni huruma. Ndio maana utaona maandiko yasema ni kwa huruma za Mungu hatuangamii. Hilo neno huruma maana yake rehema. Maandiko yasema Mungu ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo kumbe rehema ni huruma. Bwana amenihurumia, tendo hili kubwa sana, stahili wote litadili sana, najua yote sasa, najua yote huruma. Kwa wale ambao mmepita KKKT mnaufahamu wimbo. Haleluya. Kwa hiyo unaona huo wimbo ndio ukatoka hapo kwamba ni rehema na huruma za Mungu tu siangamie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe rehema ni huruma. Na Mungu akiachilia mkono wa rehema juu yako, hakuna atakayekuangamiza. Maana yake hata yaliyoshindikana majibu yanapatikana. Na ndio maana kanisa la sasa la kizazi hiki linahitaji rehema za Mungu, linahitaji huruma za Mungu ili lipite kwenye kipindi hiki liingie kwenye kipindi kingine, na huwezi kupita kwenye kipindi hicho kama haziko rehema za Mungu. Ni maombi yangu Mungu azimwage rehema zake juu yetu kwa jina la Yesu. Mungu amwage rehema zake. Sasa rehema ni kustahilishwa kwa jinsi ulivyo, kwa jinsi usivyo sahihi.
kwa jinsi usivyostahili. Rehema ni kustahilishwa kwa jinsi usivyostahili. Yaani kuna jinsi usivyostahili, unastahilishwa. Unastahilishwa. Danieli, kesi haikuhusu. Kwa nini unajiingiza humo? Nimuombe Mungu rehema, niwe sababu ya wengine waokoke, niwe sababu ya wengine wafanikiwe, niwe sababu ya wengine wavuke, kwamba sistahili, sistahili, kwa sababu hawa ni Wababeli, mimi ni Myahudi. Lakini pamoja na kwamba mimi ni Myahudi, lakini mabaya watakayoyapata wao yatanigusa na mimi. Ni kweli sistahili, ni kweli kinyume cha sheria, lakini acha nimuombe Mungu anayetustahilisha anipe ile neema niingie mahala ambapo wengine au CV hairuhusu kuingia. Naingia pale, rehema inakuingiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kumbe rehema ina kufungua mlango mahala ambapo huruhusiwi kwenda ukaenda, mahala ambapo hakukataa ukaenda, mahala ambapo hakutaki ukaenda. Maana yake rehema inafungua mlango. Ina maana umesema hutafanikiwa, rehema inafungua mlango, unafanikiwa hata kama huna sifa za kufanikiwa. Kwa nini? Kinachokufanya sio juhudi yako, sio elimu yako, sio mifungo yako, lakini rehema za Bwana zimefungua mlango mahala ambapo akili yako, shangazi yako, mjomba wako, mwenyekiti wako, mbunge wako, rais wako, waziri wako asingeweza kukusaidia. Na ndio maana utaona wakati Wayahudi wakiwepo Shushani ngomeni, na kuna waraka umeandikwa na mtu mmoja anaitwa Hamani kwamba waangamie. Wakati mfalme ameingia kuabudu miungu, hakuna mtu ana uwezo kwenda kwa mfalme isipokuwa waziri mkuu tu ndiyo ana uwezo wa kwenda. Lakini maandiko yanasema wakafunga, wakaziita rehema za Bwana. Ndipo Esta akavaa vazi la kifalme akaingia kinyume cha sheria kwa mfalme, na alipoingia maandiko yanasema akatengua kila sheria, na maandiko mwisho wa siku yanasema Israeli wakatoka kwenye mauti. Nasema dunia itatoka kwenye mauti. Yawezekana shetani amepega, ameweka kibano mahala fulani na akaweka password. Kuna watu wanajua kutumia rehema za Bwana, wana uwezo wa kupenya, wakaenda mpaka mahali wakaondoa komeo, na wasiostahili wakastahili, wasioweza wakaweza, waliokufa wakainuka, waliokuwa maskini wakatajirika, walio wagonjwa na wakapona, walio mahututi mahututi na wakapata msaada kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu mchana na jioni ya leo, huyo na mwanamke na mwanaume aifuate neema ya Bwana. Nasema utawaokoa wengi, hata wale ambao hawakupendi utawaokoa, hata kama walikuchukia utawaokoa, hata kama hawakupendi utawaokoa, na mwisho wa siku watagundua kwamba wewe ni wa thamani kuliko 10,000 waliowafuata kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kumbe rehema inaweza kufungua geti, alafu kaingia mahala ambapo hujai kuwaza. Na najaribu kuonyesha hivi, ni kutengenezee ndani yako room ambayo utaanza kuyaomba maombi ya rehema kwa namna ambavyo hujawahi kuomba, kwa namna ambavyo hukuwahi kuwaza. Na utashangaa ukiomba, kuna vitasa vitalegea, kuna makomeo yataanguka, kuna miamba itavunjika, kuna waliokushikilia wataachilia. Na nikwambie mwenzako, jana tu nilipoanza kuomba maombi ya rehema, kuna mtu nimemnyang'anya nuru, nimemnyang'anya utawala, na maisha haya yanaendelea vile vile. Namfuata na wa pili na watatu na wanne, na lazima watu wafanikiwe kwa jina la Yesu. Kufanikiwa kupo, ila kuna principle. Usiungane watu wamekaa tu, nasema walokole wamechanganyikiwa. Hawajachanganyikiwa walokole, waliochanganyikiwa wewe hujawahi kuwaona bado. Sikiliza, kuna mahala kanisa likikaa likaweka miguu yake kwenye bahari na kwenye nchi kavu, halafu likaonyesha mikono juu. Na nikwambie hivi, kila aliyetawala kwenye nchi na vitu vilivyomo, kila aliyetawala kwenye bahari na vitu vilivyomo, kila aliyetawala anga na vitu vilivyomo, anaanza kutafuta pa kukimbilia, kwa maana havishikiki tena ambavyo alikuwa anavitumia. Kuna mtu anatumia paka wake, hatatumika tena yule paka. Kuna mtu ana mamba wake anamtumia kuroga, hatamtumia tena. Kuna mtu anamtumia paka wake au kenge wake ili kuwatisha watu wengine.
Sema saa inakuja na wakati unakuja, falme za dunia zinageuzwa kuwa falme za mwanakondoo. Ndio pale waganga watakosa kazi, ndio pale wachawi watakosa kazi, ndio pale watu waliokuwa na hekima ya dunia hii watakuwa hawana majibu, na majibu yatapatikana kwenye kanisa. Maana kanisani majibu yanapatikana. Na kuambia jiandae kupokea watu. Kuna watu watapiga krosi waliokuwa wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ili wapate kinga ya biashara. Nasema majira yako karibu. Ninapoongea hivi, kuna mwanakondoo namuona amesimama, anasema haya ndio majira yangu, haya ndio majira ya kanisa. Tunaendea wakati mzuri tulioutamani. Dunia imesubiri, kuna jambo ambalo dunia imesubiri kwa muda mrefu. Nasema saa yake ndiyo hii, majira yake ndiyo haya, na wewe ndio mshiriki wa mambo hayo. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi, sema amen. Rapo hata haya ndiyo majira ambayo lazima lililokusudia litokee. Yaani kuna namna Mungu anafanya hata wewe mwenyewe utashangaa, utaweka mikono kichwani, utasema kweli haya ndiyo Mungu anafanya. Na Mungu anasema tulia, hii ni rasharasha tu, lakini mchezo wenyewe bado. Lazima watu wapige magoti. Kuna kaandiko kanasema kwenye Biblia, Mtume Paulo akasema, anasema kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Hivi unajua kuna watu hawawezi kukiri kabisa, kuna challenge imetokea, kuna jambo linatokea. Kuna watu ukimwambia Yesu ni Bwana, anakuangalia ulivyovaa, anaangalia wigi lako, anaangalia ukoje, anasema ishia wewe, kama Yesu ni Bwana sasa kusaidia wewe, Bwana anakusaidia. Nasema saa inakuja, hakuna atakayeangalia umevaa nini au umekuaje, maana swala kuvaa sio ishi. Unajua hawanisikilizi kwa sababu sijavaa vizuri, unajua hawanisikilizi kwa sababu sili vizuri, unajua wanaangalia usafiri uliokuja. Sikiliza, Yesu aliingia Yerusalemu na usafiri wa punda, lakini kuna wanaume na wanawake waliinuka wakaweka maua, wakaweka kanga na wakapita wakaimba Hosana, mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, anaingia Yerusalemu. Maana yake nini? Swala kuvaa, swala usafiri, hiyo sio issue wala sio lolote. Usijaribu kuwaza unajua maisha yangu yako hivi kwa sababu sina fedha. Nasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na fedha haikufanyi uwe na upako, fedha haikufanyi uwe na mega chachi, fedha haikufanyi uwe na watu wengi. Nasema kuna nguvu zinatikisa mahala zitakawatoa wafalme au mawaziri au wabunge au wenye hekima au watu waliokuwa jeuri ya dunia hii, watasema Yesu ni Bwana. Na hawaishii tu, maandiko yasema kila goti litapiga chini na wataweka nyuso zao kwenye ardhi wakimsujudia mwanakondoo. Na wewe uliyembeba mwanakondoo, kuna watu watakuja wakuinamie, kuna watu watakuja wakusujudie, kwa sababu kila aliyembeba Yesu habaki kama jinsi alivyo. Punda aliyembeba Yesu alitandikiwa majani, alitandikiwa kanga, alitandikiwa nguo na akaanza kupita. Sasa jaribu siku moja yule punda akatike mtaani na hajambeba Yesu, hataona shamla shamla zile. Nasema kuna shamla shamla wataanza kukupa, sio kwa sababu umevaa vizuri, sio kwa sababu umesoma sana, sio kwa sababu una PhD, sio kwa sababu kuna watu wanakujua, ni kwa sababu umembeba Bwana wa Bwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa dunia yote, Alfa na Omega, asiyeshindwa, asiyebadilika, yeye aliye mwanzo na mwisho. Maana mianzo yote ilimkuta na miisho yote atahakikisha inamwacha. Kuna watu wamesema hivi, Yesu ameshashindwa. Nasema ni maneno ya kipuuzi tu, nasema ni maneno ya mitaani tu, ni maneno ya uhuni tu, lakini ametunza neno lake, amelihifadhi neno lake. Ana nyakati ambazo ameziandaa waliomchoma, waliomcheka, waliosema hafai, ndio wale wanatoa machozi, watasema laiti tungalijua tusingemtendea mtu huyu mambo haya. Na nikwambie, kwenye historia ya vizazi utamwona mtu kwenye Biblia anaitwa Anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na ndugu zake. Biblia inasema ndugu zake walikuwa wanamtengatenga, wanamwambia vitu vya ajabu. Hawakujua kwamba ni mfalme au hawakujua ni waziri mkuu wa kesho, kwamba kuna njaa inakuja na kwenye familia yako ameandaliwa waziri mkuu, lakini hujui saa hiyo kwamba ni waziri mkuu. Haujui wakati huo kama ndio suluhisho lako, unamtendea unavyotaka. Lakini miaka ikapita, siku zikaenda, wakamkuta waliomdharau ni waziri mkuu, na anagawa chakula na anaheshimiwa na mfalme na taifa na mataifa kwa ujumla. Nasema heshima yako inakuja kama ndugu hawajakuheshimu, kama jamii haijakuheshimu, kama wanao hawajakuheshimu, kama kazini hawajakuheshimu, kuna heshima Mungu atakuvisha ambayo hakuna yeyote atakayekwepa, hakuna yeyote atakayefika mbele. Maana yake atasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana, na kila goti litapiga mbele zake mwanakondoo katika jina la Yesu. Kama kuna mtu unaelewa, hebu anza kuachilia ndimi hewani. Ukimtaka mfalme wa wafalme atengeneze platform yako iliyobomoka, atengeneze daraja lako lililovunjika, andae mahali ambapo Mungu amepakusudia katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu wa rehema, Mungu wa utukufu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, usiyebadilika, usiyeshindwa, Mungu wa milele yote, ninapasua pasua kila miamba ambayo imekaa ikaidharau kazi ya Bwana, ikadharau kazi ya msalaba, kila aliyepuuza, kila aliyemfanyia jeuri mwana wa neema, kila aliyemfanyia jeuri mwana wa neema, kila aliyemfanyia kebehi mwana wa neema. Leo Bwana inuka, leo mfalme inuka, Bwana wa mabwana inuka, Jehova Mikabeshi, Jehova Eliolama, Jehova Nisi, Jehova Taha, inuka tena utetee, visha utukufu wako kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya haki yako. Ninaomba rehema katika nchi ya Tanzania, naomba rehema katika ardhi ya nchi ya Tanzania, ninaomba rehema kwa ajili ya waliotangulia, waliokuwa na nyadhifa, waliokuwa na mamlaka, waliokuwa na nafasi katika nchi ya Tanzania, lakini hawakuitendea sawa nchi ya Tanzania. Waliwauza Watanzania, walitenda yasiyofaa, waliingia maagano kwa sababu ya njaa zao, kupata vyeo, kupata utajiri. Waliuza Tanzania na Mtanzania mmoja mmoja wakatengeneza zindiko la nchi, wakaliweka katika nchi. Leo naomba rehema katika nchi ya Tanzania, ninaomba rehema katika ardhi ya Tanzania, ninaomba rehema kwa ajili ya anga la Tanzania, ninaomba rehema kwa ajili ya ardhi ya Tanzania, bahari ya Tanzania, anga la Tanzania na watu wake na jamii yake na makabila yote, makabila 200, makabila 160 ya Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili ya makabila zaidi ya 160 ya Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili ya mataifa yote yaliyoko Tanzania, taifa la Tanzania na wasio taifa la Tanzania wanaokaa kwenye taifa hili. Ninaomba rehema kwa ajili ya watawala waliopita kwenye awamu zao, waliokuja kwenye awamu inayofuata, waliofuata na hata walio wa sasa. Ninaomba rehema na msamaha kwa ajili yao kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba rehema na msamaha kwa ajili yao, rehema elfu elfu. Umesema katika neno lako unaopatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu. Lakini hapo hapo Bwana umesema unawarehemu maelfu elfu wale wakupendao na kushika ahadi zako, kushika sheria zako. Ninaomba rehema. Mimi ni mzao, mimi ni mzao mteule, mimi ni mzao wa kikuhani, mimi ni mtu wa miliki yako. Nimesimama katika zamu yangu kama vile ambavyo Habakuki alisimama katika zamu yake, naye akalalamika. Angalie Mungu utakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwake. Angalia Bwana leo, siku ya kwanza ya maombi haya, angalia leo Bwana, maombi yanayoombwa mahali hapa Naomba rehema, naomba rehema, naomba msamaha, naomba rehema, naomba rehema kwa ajili ya watu wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya taifa langu, ninaomba rehema kwa ajili ya ardhi yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya vizazi vyangu, ninaomba rehema kwa ajili ya wafanyakazi, ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa, maana kuna baadhi ya watu wa kanisa uliwaamini Bwana na wakaacha uaminifu, wakaibiwa mioyo, wakadanganyika, wakawaendea waganga, wakawaendea wachawi. Maana sio wa kwanza, hata yukopo mfalme wa Israeli aliyekuwa ameanguka ukutani, alikuwa na kidonda baada ya kumfuata Mungu katika Yerusalemu, katika Israeli, akawatuma watu waende kwa Ekroni, waende kwa Mungu wa Ekroni ili wakaulize. Ndivyo ilivyo Bwana, wako watumishi wako uliokuwa umewachagua, uliokuwa umewaita, waliacha njia yako, waliacha kweli yako, wakaenda kwa miungu ili wafanikiwe. Walijaa udhalimu, mioyo yao ilijaa udhalimu, walijawa na tamaa, tamaa ya watu, tamaa ya vyeo, tamaa ya nafasi, tamaa ya umaarufu, wakaiacha haki yao, wakauza chakula chao kwa mzaliwa wa kwanza, wakauza haki ya uzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu, wakakuacha Mungu wa Yakobo, wakakuacha Mungu wa Israeli, wakakuacha Jehova Baba. Ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao. Leta majibu Bwana, tuangalie msingi, mahala ambapo msingi ulipokuwa umejengwa na wakajenga wengine vibaya. Ninaomba unipe akili, ninaomba unipe hekima kama mjenzi wa nyakati za mwisho, kama mjenzi wa injili inayobadilisha, kama mjenzi wa fomu ya mwisho. Ninaomba Bwana nipe macho ya kuona ule msingi walipojenga wengine wakachukua, ila waliochukua wakaleta uharibifu, wakaleta uharibifu. Ninaomba Bwana, fungua siri, funua siri ambayo adui ameificha, funua siri ambayo adui ameitengeneza. Maana ulitupandikiza kwenye mzabibu, lakini yuko mwingine ametokea ametukata kwenye mzabibu akatupandikiza kwenye mzabibu mwitu. Baba, rekapasheteria mama, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba msamaha katika jina la Yesu. Ninaomba rehema na msamaha, ninaomba rehema na msamaha kwa ajili ya watumishi wa Mungu walioacha haki ya Bwana. Ninaomba msamaha Bwana kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Tazama wachunga kapa, tazama washirika, tazama Bwana kondoo wamepotea mlimani, wamekosa mchungaji, wametawanyika, hawana kuwachunga. Baba, tazama wanajilia tu ovyo ovyo, tazama wanajilia ovyo ovyo, wamekula matango mwitu, wamekosa mchungaji wa kuwachunga, wamekosa mtu sahihi wa kuongoza. Wengine wote wamekuwa walaghai, wamekuwa wanyang'anyi, wamewanywesha mafuta, wamewalisha chumvi. Baba, ninaomba angalia kwa huruma zako, achilia huruma zako, lijie kanisa lako tena. Erabo shataraba mama eriamasotera mama mama rikapashataraba rimahataraba shikorababa